Ati serikali inafanyia wananchi kazi. Kidogo Ken, kidogo kidogo tu nipeni time moja. Ona speaker, nipe tu time niongee ndiye. Sasa wakati tunakuja tunashika hapa microphone. Tunasifu serikali ambayo inanyewe inatufinya. Sasa hata hakuna capitation. Saa hii Subaru inazunguka hapa Jacaranda, inangojea vijana waongee, inawashika. Subaru haijaikosa mafuta. Lakini ambulance pale Mama Lucy unaenda unaambiwa ati ulipe pesa kidogo ndio upate service ya ambulance. Ilhali hii Subaru wanazunguka Nairobi mzima wakishika watu, hazijaikosa mafuta. Ile kitu muhimu naambia watu, wacheni propaganda mingi ati William 10 bila break. Shida hata si William 10 bila break. Tunauliza hivi, William umeshindwa na hii miaka 3, hii ingine 7, unaambia watu ati 10 break. Na mimi kwanza nataka kupeana onyo kwa viongozi wetu wa Mount Kenya. Kwanza nataka kupea mtu specific anaitwa Wamumbi na bibi yake. Hao watu wawili wako bunge wanakula mshahara ya 2 million. Wako na medical cover ya sijui another 1 million. Lakini ku access services za government wanataka kutuforce sisi wenyewe wakidhani sisi ni wajinga. Naambia Wamumbi na bibi yako, nyinyi hiyo ujinga mko nao Mount Kenya mtakimbia sana. Kwa sababu sisi hatuwezi waajiri tuwaweke bunge, lakini mnakuja kutuletea mkituambia William 10 bila break. As if sisi ni wajinga sana. Sisi tulipia William without condition na tunasema ameshindwa na kazi. Ya mwisho na ya muhimu, watu wetu wa Nyanza. Sisi tulifanya maandamano hapa. Nataka niwaulize hivi. Hii maandamano ikapeleka baba kwa broad based. Huyu mzee hata kuja kuchukua mtu mmoja pale Jakara, hapa kwetu Jacaranda, hata afagiange parliament hajaichukua. Kazi yake ni kuweka vijana wake, watu wa familia yao. Saa hii Jaramogi Oginga Odinga familia yake yote iko kwa serikali. Lakini sisi tunataka to force to support serikali ambayo haifanyii mwananchi kazi. Kwani sisi ni wajinga? Hatuwezi kuwa ujinga. So namalizia nikisambia William Samoei Ruto, if na kama ungefanya vizuri sana, hata ungeresign uende nyumbani mapema. Haki watu wanalia, ama hakuna kitu watu wanafikiwa. Mnapora pesa ya watu as if Kenya inaisha kesho. Na mimi nauliza hivi, hii Kenya ama iko majeshi kubwa, tulikosa Traore mmoja, Traore akuja akomboe Kenya, kwa sababu wa matapeli hata wengine tunashangaa, wanasema wanataka hii ni, yani ni ngumu kutetea hii serikali ya William Samoei Ruto. So the best thing naambia William Samoei Ruto, resign and go. Umeshindwa na kazi, na sisi vijana tuko side ya opposition. Ulisema unataka opposition strong. Hii opposition ni sisi sasa. Mwenye alikuwa opposition umemteka. Sisi usitudhulumu, wacha tukuweke on toes. Usishike vijana, wacha sisi tukuweke on toes, kwa sababu opposition ya Raila Amolo Odinga ameenda. So wacha sisi tukuweke on toes. Asante sana.
Mimi kitu leo nimekuja kuomba hii Jacaranda, naomba kazi. Nimechoka na kupiga kelele hapa. Nimepiga kelele sasa ni miaka ngapi? Miaka 2. Maisha yangu haijabadilika. Mimi nimeona mbele, tafadhali. Najua saidi yangu kwa siasa, juu naomba kazi, sitasema saidi yangu. Ule ambaye anaweza guzwa, iwe kazi ya mjengo, iwe hata kubeba simiti, kazi ya supermarket, kazi ya watchman, kazi hata ya kuenda ile penye watu wanaenda nje na yeye. Hizi madubai, hizi makataa, diaspora.
Diaspora. Kuosha umbwa, kuosha umbwa.
Haina shida, hata ikuwe kazi ya kuosha hiyo umbwa diaspora. Mimi leo nimekuja Jacaranda. Mimi kama Kamau wa Kisumu nimekuja kuomba kazi.
Na utaenda.
Nimeteseka ya kutosha.
Utaenda.
Naomba Mungu kama atakuuza ule mwenye atanipea kazi, mi pia nikuwe na familia yangu.
Utaenda kazi.
Nitaenda.
Hautarudi kwa TikTok.
Sitarudi kwa TikTok. Hata mkiniibia TikTok mimi sina shida. Kitu nasema ni serious. Sasa mimi mafans wangu kwa wenye wananijua na wenye hawanijui, mimi ni Kamau wa Kisumu. Sina kazi, niko tu hapa Jacaranda. Nitawapea tu nambari yangu ya simu na sitapiga siasa hata kidogo. Mimi sijai tusi mtu. Kwanza ukitaka kujua mwenye anapiganga siasa hii Jacaranda sijai tusi mtu ni mimi. Sijai tusi mtu. So Mimi nitamaliza tu hivyo. Namba yangu ya simu tafadhali, wana media mniwekee, usiweke, usikose kupost. Naomba kazi. Nambari yangu ya simu ni 07 98 82 61 01, 07 98 82 61 01. Nimeshindwa hata venye naweza lipa rent juu mimi nilitegemea TikTok. Wenzangu, mimi nilitegemea TikTok ndio imenilisha, imeniweka hii Nairobi. So kama kuna mwenye anaweza guzwa hata na M-Pesa ama na kazi, tafadhali hiyo ndio kitu naomba leo. Mimi leo sipigi siasa hii Jacaranda, nimekuja kuomba kazi. Nilifungua TikTok mpya, usiponipata tafuta tu Kamau wa Kisumu kila platform. Asanteni sana. Ule ambaye Mungu atamgusa. Oh, nimesahau. Bana mimi hata kama ni nini, hata kama ni hii kazi ya nje, by then niko hadi na passport. Kama hata ni kuosha umbwa, nitaenda kuosha. Passport ni sub process. Tafadhali guzwa na wewe, nimechoka na Kenya pia. Nimeteseka. Kama inaweza kazi ya kutoka Kenya, sana sana nitoke Kenya.
Na ya Kenya Green Army unaweza fanya.
Mimi naweza fanya kitu yote, bora niko na passport wenzangu. Mimi ni Kamau wa Kisumu, niko Jacaranda, sina kazi. Namba yangu watu wa media mniende mniwekee. Nimeomba tafadhali, Mungu awabariki. Wewe huna passport.
Pea kazi. Kwa hivyo ukiwa anaitwa alikuwa, kwa hivyo mpe huyu kijana kazi, huyu huyu ameenda Qatar.
Mimi naweza kazi yote. Bwana niko serious bana.
Kuwa na kazi itia Kamau, asanteni.
Wewe tu namba yangu ya simu.